Tufute hii, ngoja tufute hii.
Tuna gesi tunatumia kidogo kwa dharura, lakini umeme umetusaidia kwa 100%.
Ngoja tufute.
Nitoe wito tu kwa jamii kwa ujumla, Zanzibar kwa ujumla, hichi kituo mahitaji yake ni mengi, sio swala la umeme na maji au na kuni za kupikia au gesi.
Andika hivi 5 2 5, bonyeza 5 2 3
Sasa hivi mahitaji yake ni mengi, kuwatizama watoto, kuwanywesha na kuwalisha na vitu vingine kama hivyo. Na sisi bahati nzuri katika imani yetu ya Kiislamu, katika vitu ambavyo vinakimbiza sana hakuna kama sadaka.
4 5 6 7.
Basi tujielekeze nguvu zetu nyingi
Ehe.
Safi.
katika kituo chenye mahitaji maalum.
Haya, twende.
Hujameka hizo
Usistopishe.
Nafikiri hiki ndio
nisipindishe.
Ehe.
Taasisi ya kwanza
1
Usistop.
inasomea watoto yatima ya Zaso kuweza kupata umeme huo wa jua ambayo inasaidiwa na taasisi ya rubani kupitia Total Assets Management na pia afisi ya Rais na AfDB, ambapo imetoa miradi
2 3 4 5 6 7. Haya, andika, andika 1 1 2. Usipige. Andika. Fanya hivi, angalia. Fanya hivi. Angalia mimi, angalia baba.
J
Ngoja. 1 2 3 4 5.
Na sasa tuelekee huko Abidjan nchini Ivory Coast ambako tunaarifiwa kuwa waziri wa fedha
Haya. Na wewe 1 2
2
Mheshimiwa Dr. Mwigulu
3.
3
Mpigie makofi J, mpigie
Nchemba ambaye yuko
4.
makofi.
katika ziara ya kikazi nchini
Mpigie
Piga makofi Samira.
humo amesema kuwa serikali inatambua mchango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB katika ukuaji wa sekta ya miundombinu, nishati, maji, kilimo na ustawi wa kijamii nchini.
makofi J. Mpigie makofi. Ehe, J anajua kompyuta. Na mimi naonekana. Pigie makofi J. 5. Haya, tuandike sasa.
Tupate taarifa zaidi.
Tuandike sasa. Ngoja kwanza kuonyeshe mbishi.
Dkt. Nchemba amesema hayo wakati akitoa majumuisho ya uwakilishi wa serikali ya Tanzania katika mkutano wa 60 wa Baraza la Magavana wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na mkutano wa 51 wa Baraza la Magavana wa Mfuko wa Maendeleo ya benki hiyo IDF.
Haya, andika. 5 6 4 2 3.
Ushirika nao wa miradi mingi ya maendeleo ikiwemo mikubwa na miradi midogo.
Usiminye huku, minya hapa.
Kwenye miradi mikubwa umeona tunashirikiana nao kwenye reli ya
5 2 3 5 5 6.
kipande cha Tabora kwenda Kigoma pamoja na Kigoma kuelekea Burundi na baadaye
Yes, hiyo.
1.03.
DRC. Kwa hapa katika kikao hiki ambacho tumetoka kukimaliza, tumejadiliana maeneo ambayo yanahitaji ukamilishwaji wa miradi katika vikao vya pembezoni mwa mkutano mkuu.
Yote hivyo na rekodi.
Akizungumza kuhusu rais mteule mpya Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Dr. Sidi Ould, Waziri Dkt.
5 1 2 3.
Nchemba amesema Mpongeze na rais mpya tuliyemchagua Dr.
Hiyo 1 2 3.
Sidi ambaye si mpya si mgeni katika tasnia hii ya kifedha, lakini pia si mgeni katika ushirikiano yeye kama yeye na Tanzania kupitia portfolio nyingine ambayo alikuwa nayo.
1 2 3 3 3 3. 3 3 5 6.
Tayari tumekuwa tukishirikiana naye kupitia kofia nyingine ambayo alikuwa nayo, ikiwemo miradi ile iliyokuwa inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Badea ambayo alikuwa akiongoza. Tukielekea nchini Kenya, rais wa nchi hiyo Mheshimiwa William Ruto amewaongoza Wakenya kuadhimisha sherehe ya miaka 62 ya siku kuu ya Madaraka, huku akisema Kenya imepiga hatua kubwa ya maendeleo tangu ianze kujitawala.
Hizi zote siku hii hapa dakika
Duncan Mahiga anaripoti.
Msiongee basi.
kweli.
Kumkaribisha Mheshimiwa Rais kiongozwa na bendi yetu. Rais William Ruto akiwasili katika uwanja wa michezo wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay, muda mfupi baada ya saa 5 asubuhi. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Ruto ameelezea ufanisi wa serikali yake huku akitaja mradi wa nyumba za gharama nafuu kama hatua kubwa ambayo utawala wake umepiga. Hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi.
Ona.
Ile kazi bila break ndio tunachapa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Homa Bay?
Haya, nataka ukae mwenyewe.
Tuendelee ama tusiendelee?
Haya.
Mimi nasema asante sana. I thank you all. God bless you. God bless our great country Kenya.
Haya, basi.
Ruto kwa mara nyingine amepigia debe ushirikiano wake na kiongozi wa ODM Raila Odinga, akihoji kwamba umesaidia kuliunganisha taifa la Kenya na ukuaji wa kimaendeleo.
Sasa nini? Haya, basi. Basi. Sasa nini?
Tunawaheshimu, tunawapenda, na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja.
Usiminye hivi, usiminye. Usiminye.
Nataka nishukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya.
Basi. Haya, basi. Basi. Eti tustopishe.
Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Akiongea katika hafla hiyo, kinara wa chama cha ODM Raila
Mpe maziwa.